Mashabiki tumejipanga kujaza uwanja siku ya Jumapili kufika mida kama saa 8 hivi uwanja huo ushafurika. Maana game saa 10 kamili, na maana ile saa 10 tunahitimisha shughuli.
Ukipewa nafasi ya kumpa ujumbe mchezaji yoyote, wewe ungempa ujumbe nani na ungemwambia nini ili hakikishe anawapa furaha wananchi?
Hapa ujumbe naweza nikaupeleka kwa wachezaji wote, ni wazuri. Wote ni wazuri. Naam, ila ujumbe labda nifikishe kwa wachezaji wote. Mimi nachowaomba wacheze kwa kujituma. Umeona? Wacheze kwa juhudi, nguvu zote na maarifa na kufuata maelekezo ya kocha ili tuweze kushinda game ya hapa nyumbani. Tunapokwenda kule Algeria, twende tukakamilishe tu ratiba, tutoe kombe letu turudi nao hapa.
Hilo hauna kingine. Hata Mayele umwambie kitu?
Mayele anapoingia uwanjani ina maana kwamba kazi yake anajua. Kitakachokuwa kimemweka pale uwanjani anafahamu kabisa kwamba hapa natakiwa nifanye kitu fulani kuwapa furaha wananchi.
Sasa kwema.
Kama brother.
Mwananchi lialia kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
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 E bwana, ikitokea Fiston Kalala Mayele amekuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho, unapozungumza na bao 6, kafanana na yule Chivaviro una bao 6. Hii mechi ya fainali ndio nafasi ya Mayele ili achukue hichi kiatu. Ikitokea amechukua kiatu na Yanga amechukua ubingwa, unadhani Mayele ajengewe sanamu hapa Dar es Salaam kwenye makao makuu ya Yanga?
Bwana, kabisa kabisa, kwa sababu Mayele kwanza mimi binafsi nikimwona Mayele uwanjani huwa nafsi yangu najua hapa goli lipo. Akikosa kufunga yeye basi atatoa assist, kwa sababu yule jamaa mimi naweza namuita predator. Kwanza na mapafu ya mbwa, alafu akishapata mpira katikati ya uwanja anajua kabisa uhakika kama hajaweka goli basi jua atatoa assist ya goli. Yule jamaa anajua. Sina furaha na Mayele.
Nyinyi kama mashabiki sasa, kwa nafasi yenu mmejipangaje kuwasapoti Yanga Jumapili ili wapate, kwa sababu ili wapate ushindi, kwa sababu wewe ni shabiki wa 12?
Yaani si support yetu ni kujaza uwanja, tuwe wengi wananchi tufurahie, kwa sababu hii ni fainali ya kwanza kwa sisi tunaiona hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunahitaji ushindi wa magoli mengi ili mechi tuimalize hapa hapa. Hata tukienda kule tunaenda kusurprise.
Kwa mechi ya pili kusherehesha.
Yaani mechi ya pili kusherehesha, tunasubiri kuliona kombe kwa mara kwanza. Maana mimi sijawahi kuiona fainali ya kwanza Afrika Tanzania hapa inachezwa, ndio hii naiona. Kwa maana hii nitaweka historia uwanjani, siwezi kukosekana. Tiketi ninayo na nitakwenda na nitafurahia ushindi. Najua sisi tutashinda, goli tatu zipo.
E bwana, kuna wachezaji wengi kwa Yanga pale washacheza fainali. Tuisila Kisinda anajua joto la fainali. Juma Shabani, yani Kibangala washacheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa bahati mbaya wakapoteza. Wao pia wana kiu ya kuvaa medali. Pengine ukipewa nafasi ya kuwashauri utawashauri nini?
Kwanza Tuisila ana medali ya kafa ashabeba na Berkane. Yannick Bangala Litombo, Tira Umamba Morocco, Juma Shabani Soda Bemba, Joyce Lomalisa Mtambala. Sawa. Nafikiri hakuna cha kuwashauri zaidi, wao wapambane. Waipambanie nembo yetu ya Yanga na tunashukuru mpaka sehemu walipo wako vizuri. Lakini sawa, hii ni tunasema kwamba huu ni muda wetu. Ni muda wetu ambao kila mwananchi, sawa, kila mwana Yanga inatakiwa enda kaiangalie timu. Sawa. Kwa hiyo mimi wanatuambia sisi 93 kwamba walicheza fainali ambayo hata medali hawajavaa. Sawa, sie kuona mchezaji yote wa zamani ambaye aliyevaa medali kwamba bwana hii medali nimevaa 93 mshindi wa pili. Mimi nafikiri haikuwa fainali hiyo, labda tunaongopewa. Lakini kwa kuwa sisi kama ya timu tunatamani kwamba tunaamini mpaka tukiona. Sisi Jumapili tunaenda kutazama kwa mara ya kwanza tangia nchi hii imeumbwa, ndo wananchi wengi wanaenda kuangalia fainali. Kwa hiyo kama mama ameshatoa hamasa watu 5,000, sawa, waende taifa. Na nilikuwa naomba wananchi, mwenyewe nishanunua watu 100. Sawa, nishanunua tiketi 100
Kwa ajili ya wadau.
Ila wale ambao wajiweza. Sasa watu asilimia ambao tuko hapa tunajiweza na wote tuna tiketi. Kwa hiyo tarehe 28 ni siku ya kihistoria ambayo tena hata tukishinda mbili, uzuri wa Yanga sawa, huwa hatuchagui sehemu. Ugeni tunambomoa, Yani tunapiga nje ndani. Kwa hiyo mimi nachokiona mpaka sasa hivi mimi naiwazia Super Cup.
Ya CAF Super Cup, yani mshindi wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio tunaiwazia, lakini hii hapa tushamaliza. Kwa hiyo tunaomba makolo wasipende kuhadisiwa, nao waende wakashuhudie.
Ya?
Yaani makolo wasihadisi, yani wasipende kuhadisiwa kwamba alifika fainali.
Hao wa Simba Si walifika eh?
Ni uongo yani nani kafika fainali hata medali hana? Huyo kibadala tuambie hatujui kuona fainali mtu.
Kwa hiyo ujumbe wako kwamba waje waone.
Waje wajionee kwa macho kizazi hiki nani amefika fainali. Wajionee kwa macho, sio wanahadisiwa. Sawa, wakishaona ndo watakuwa wanahadisia wengine. Sasa unakaa miaka yote unahadisiwa kwamba nimefika fainali. Kwa hiyo niwaombe makolo waje waone fainali yenyewe. Sawa, kwa sababu All Three CAF Cup ili ndio kombe la CAF lenyewe, CAF Confederation, sawa, ambayo imeanzishwa mwaka 2004, ambapo tangia limeanzishwa ndio timu ya kwanza ya Tanzania kucheza fainali na ndio timu ya kwanza kulibeba. Kwa sisi tunamtaka Eiza National, hata sisi tunamtaka Wydad, yule Wydad yule abebe kombe, tukutane naye ili tumuonyeshe kwamba Al Ahly watasema labda, yani wataona kama vile kwamba wao wamecheza na bingwa.
Kwa nini sio Al Ahly?
Sasa tunamtaka nani? Yule aliyewabomoa wao.
Na wakimbia bwana.
Yani hatuwakimbii. National tushambomoa hapa. Ashakufa kule katutoa kwa matuta. Yeye mwenyewe anajua shughuli. Sasa tunamtaka huyu Wydad. Tuangalie namna makolo walivyomkosa kosa. Sawa, ili si tumbomoe. Kwa yote kwa yote ni waombe wa Tanzania wote. Sawa. Kauli ya mama waitekeleze. Sawa, waende mpirani wakaione fainali. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namalizia kwamba watu wote hapa natamani fainali. Na hapa sisi hatutaki wala tuhamasishe, tunaenda wenyewe. Kila mtu ana tiketi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakamilisha ratiba. Ubingwa tushabia, ubingwa tayari. Ukiangalia takwimu za MC Alger, sawa, na Yanga Afrika, unaona kabisa Yanga ni wale MC Alger hawana mtu kama Mayele. Hawana kipa kama Diarra. Hawana midfield kama Mdasiri. Halafu hawana Mdasiri, hawana Baka. Wachezaji wao kulinganisha na wakocha, sisi tuna wachezaji bora kuliko wao. Kwa hiyo mimi hapa naona ni burudani tu. Kama mwenyekiti wa afya timu, naona ni burudani kwamba tunaenda kubeba kombe lenyewe ili mwakani, sawa, kitu kama mwezi wa 7 wa 8 tucheze Super Cup yenyewe, mshindi wa kombe la shirikisho na klabu bingwa, na nafikiri tutabeba.